2023 ni kutoka kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango ule wa 7 mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Samueli wa kwanza mlango ule wa 12, mlango wa 7 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akalitwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akasema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Na nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamepokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Waisraeli toka Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Naye uko Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake, naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Betheli na Gileadi na Mispa. Akaamua Israeli mahali hapo pote, na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake, nako ndiko alikowaamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Tuketi. Tusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Vijana kule sioni mkisema hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia huko nyumbani mwa Bwana, wenzio wanaruka viunzi huko. Wewe huko nyumbani mwa Bwana umempa nini Mungu? Umempa nini Mungu hata sasa huko mahali hapa, kama sio yeye aliyekusaidia? Kama sio yeye aliyekusaidia kukupa neema ya kuja mahali hapa, ni nani mwingine angeweza kukusaidia? Hakuna. Tunaungana na taifa hili la Israeli baada ya kupita miaka mingi wakipigwa na kushambuliwa na Wafilisti, mpaka aliposimama mtumishi wa Mungu Samuel na kusimama pamoja nao na kuwapa njia ya kuweza kuwatoa kwenye mikono ya Wafilisti. Usiku wa leo ninataka nikupe njia ya kukutoa wewe kwenye mikono ya Wafilisti, ya kukutoa wewe kwenye mikono ya Wafilisti iliyokutesa miaka, mwaka mzima umekuwa ukiteseka chini ya makandamizo ya adui. Leo usiku huu neno la Mungu tuliopewa linatuonyesha jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Samueli alipokuwa anaamua Israeli, akawapa habari njema, akawapa njia ya kuweza kumrudia Mungu, ya kuweza kurudi kwa Bwana ili Mungu akawa upande wao. Na walipoamua kwa nia moja kugeuka na kumwangalia Mungu na kuacha njia zao mbaya na kuacha kuabudu miungu, ndipo Bwana akasikia kilio chao, ndipo Bwana akasimama kinyume na maadui zao. Ndivyo usiku wa leo Bwana anapoenda kusimama pamoja na wewe kwa ajili ya maadui waliokutesa mwaka mzima. Ndipo Bwana anapoenda kusimama kinyume na wale Wafilisti, mateso uliokuwa unapata mwaka 2023, leo Bwana anakupa njia. Geuka, tengeneza, mrudie yeye. Hata hao unaowaona waliokuwa wanakutesa 23, utavuka 24 ukiwa adui kwao. Haleluya! 24 tutavuka na nguvu nyingine, Tutavuka na uso wa Bwana ukiwa pamoja nasi. Ni sisi kugeuka kama Israeli walivyogeuka. Mtumishi wa Mungu Samueli akawaambia, mkitaka kutoka mikononi mwa Wafilisti, kubalini kugeuka, kuyaacha miungu ya mliokuwa mnaiabudu, kugeuka na kuziacha njia zenu mbaya na kumrudia Bwana, na yeye atawarudia. Usiku wa leo ninakuletea habari njema. Yatosha 23 shetani alivyokugaragaza kwenye matope na mateso ya muda mrefu. Usiku wa leo wa kupokea mwaka 2024, neno la Bwana linakuja juu yako. Geuka, acha hiyo miungu uliyokuwa unaitumainia 23. Yupo Mungu anayesema mimi ndimi, zaidi yangu hakuna kama mimi. Yeye anayesema kila ajaye kwangu sitamtupa nje. Yeye ndiye anayesema nasi usiku wa leo wa kupokea 2023. Ndipo Israeli walipokubali kugeuka na kuacha miungu yao, wakarudi kwa mtumishi wa Mungu Samueli na kumwambia, tunaomba utuombee kwa Bwana, utuombee kwa Bwana. Tumegundua tuligeuka tukaacha njia yake, tukakubali kunyanyaswa kwa sababu ya ujinga wetu sisi wenyewe, kwa sababu ya kuchagua fungu ambalo sio jema. Tuliamua kuchagua miungu mingine, tuliamua kuziasi njia zake. Leo tumesikia neno lako mtumishi. Wakarudi wakamlilia Bwana, na Bwana akasikia kilio chao. Bwana akasikia kilio chao walivyolia mbele za Bwana, na mtumishi wa Mungu Samueli akaenda kwao, akaenda kwa Bwana. Alipoenda kwa Bwana akawaambia, hakika Bwana, watoto wako wamekubali kukurudia wewe kwa mioyo yao yote. Jambo la pili, wameamua kuiondoa miungu ya kigeni kati yao. Na jambo la tatu, wameamua kukutengenezea wewe mioyo yao, ukae katikati yao. Haleluya, ukae katikati yao. Na jambo la nne, akaenda akamwambia Mungu, wameamua kukutumikia wewe peke yako, wewe peke yako. Mungu alivyosikia maneno ya mtumishi wake akaghairi, akaondoa mapigo ambao wamekaa nao kwa muda mrefu. Wafilisti waliokuwa wanawatesa muda mrefu, Bwana akaondoa mkono wake kwa Wafilisti. Baadaye, baada ya Mungu kuondoa mkono kwa Wafilisti wasiweze kupiga tena Israeli, ndipo Wafilisti wakaghairi hata vitu vyao, nyumba zao, miji yao waliokuwa wameteka, wakaamua kuwarudishia Israeli. Ndivyo Bwana anavyoenda kugeuza miaka hii 23 tulivyoteseka kwa muda mrefu. Kila ambacho adui amekuibia kinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Kila ambacho adui amekuonea mwaka 2023, Bwana anaenda kugeuza kwake maradufu. Haijalishi umekaa kwenye hilo pigo muda gani, lakini ninakupa shauri usiku wa leo wa kupokea mwaka wa 2023. Bwana yuko pamoja na wewe kukuvusha ukiwa salama, akiwa amekutoa kwenye mikono ya watesi wako, akiwa ametutoa kwenye mikono ya Wafilisti ambao wametutesa, adui ametunyanyasa, amekukandamiza kiuchumi, amekukandamiza kielimu, amekukandamiza hata ofisini, hakuna kinachoendelea. Leo baada ya masaa machache Bwana atakuvusha ukiwa mshindi, na wale maadui zako wataisoma namba. Haleluya, wanaisoma namba Pokea mwaka ukiwa mikononi mwa Mungu salama. Wewe utasikia kesho habari itakayoenea huko. Kuna wengine watakuwa wameanguka huko kwenye makorongo, kesi imeishia hapo, hawajavuka, wameishia kwenye makorongo. Kuna wengine watakuwa wamekatwa katwa mapanga kwa sababu mahali walipokuwa sio mahali salama. Kwa nini? Wameacha kugeuka na kumgeukia huyu Mungu ambaye aliwaondoa Wafilisti katikati yao. Sisi tuko mahali hapa, tutarajie Wafilisti kufukuzwa kwetu. Haleluya. Tutarajie kazi za adui kuondoka katikati ya familia zetu na ndoa zetu na kazi zetu, tuvuke tukiwa mikononi mwa Mungu salama. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukubali kuondoa miungu ya kigeni iliyokuwa katikati yetu mwaka wa 2023. Mimi sijui ni Mungu gani uliomtanguliza mbele kuliko huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kama ni mali, mimi sijui. Kama ni mke au kama ni mume au kama ni watoto au ni kazi, mimi sijui. Unaweza ukafanya kazi yako kuwa ndio Mungu. Usijali hata muda wa ibada ukaona sawa tu. Usijali hata kwamba leo kuna ibada kama hii, usijali, kwa sababu hicho unachokitumikia umekiona kwamba kinakutosheleza. Lakini laiti ungejua kwamba sekunde kufumba na kufumbua, yeye aliye na uhai wetu mikononi mwake akiamua kuminya na minya sekunde, uhai umeondoka. Huyo ndiye tunayetakiwa kumwabudu na kumtumikia yeye. Israeli walipokubali kuiondoa miungu ya kigeni kwao, wakakubali kumtegemea Mungu kwa mioyo yao yote, wakaamua kufungua mioyo yao ili Mungu apate nafasi kwao. Wakaamua kuanzia sasa, tumenyanyasika vya kutosha, yupo Mungu anayeweza kutusaidia. Walipogundua hivyo, wakamwagiza mtumishi wa Mungu, na Mungu akasikia kilio chao. Haujachelewa, nafasi ingalipo usiku wa leo, nafasi ingalipo saa hii. Bwana yupo anakusikiliza. Umechagua uamuzi upi? Umechagua kumtumikia Mungu au kuendelea kuitumikia hiyo miungu ya kigeni ambayo haina majibu kwenye maisha yako? Umechagua mwaka 24 uvuke ukiwa kiumbe kipya, au unakubali uendelee kutumikishwa na Mfilisti? Ipo nguvu ya urejesho inayoweza kurejesha kila kitu ambacho adui alikupokonya kwa nguvu. Pasipo hiari yako adui alikutumbukiza kwenye dimbwi la anasa za dunia. Pasipo hiari yako shetani alikutumbukiza kwenye madawa ya kulevya, kwenye zinaa, kwenye ulevi, kwenye uasherati na uchafu wa kila aina. Bwana anakuondoa hapo usiku wa leo na kukuvusha ng'ambo ya pili ukiwa salama. Na hao waliokutumikisha, kila walichoiba kwenye maisha yako, utayari wa kumtumikia Mungu, hofu ya Mungu walioiba ndani yako, uchaji wa Mungu walioiba ndani yako, unaenda kurejea, unaenda kurejeshwa usiku wa leo. Hautavuka 2024 ukiwa kama ulivyovuka ukipigizwa na adui mwaka huu wa 23. Piga picha, amekugaragaza kwa namna gani adui? Fikiria tangu tarehe 1 mpaka leo umeangukia kwenye makorongo mangapi? Umeangukia kwenye makorongo mangapi? Rudi kama Israeli walivyorudi, wakasema, Mungu nisaidie, kuanzia leo niko tayari, nitakurudia wewe Mungu kwa moyo wangu wote.
Kwa moyo wangu wote nimekubali kwamba kwa nguvu zangu na akili zangu nilijiona niko salama, kumbe ninapigizwa na adui. Ninajiona kwamba familia yangu iko salama, kumbe ninapigizwa na adui. Usiku wa leo neema ingalipo kama taifa la Israeli ambavyo neema iliposhuka kwao Wafilisti walikimbia mbele yao. Ndivyo shetani anavyoenda kukimbia mbele yetu sisi ambao tunasema Mungu tunavuka na wewe 2024. Mungu tunavuka na wewe, tuko tayari kukutegemea wewe. Tuko tayari kuacha miungu tuliyoitumikia 2023. Tuko tayari Bwana kufungua mioyo yetu upate nafasi ndani ya maisha yetu. Na tutakapoamua hawa Wafilisti tuliowaona wakitunyanyasa, hizi kazi za adui zilizokuwa zinatutumikisha hatutaziona tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutaziona tena, maana mkono wa Bwana umetushika, na adui aliyekuwa anaendelea kutupiga, mkono wa Bwana umeondoka juu yao. Kwa nini? Kwa sababu tumekubali kugeuka na kumrudia Mungu aliye hai. Usikubali kuvuka 2024, 2023 bado umebebea vya zamani. Tuviache, tuvuke na nguvu mpya, tuvuke na urejesho mpya, tuvuke na vitu vipya vile ambavyo adui alikuwa ametunyang'anya kwa siri. Leo Bwana anaenda kurejesha. Haleluya, anaenda kurejesha. Tunaposhangilia mwaka huu wa 2024, tujue kwamba mkono wa Bwana upo pamoja na sisi. Mkono wa Bwana uko pamoja na sisi. Hatatuacha wala hatatupungukia. Samueli alisimamisha jiwe akaita mahali pale Ebenezeri, maana Bwana ametusaidia hata sasa. Na mimi na wewe nina kila sababu ya kusema pamoja na kwamba adui amenipigiza, amenigaragaza huku na huku, amekuvusha huku na huku, amekugaragaza kila kona na kila namna. Ulitamani kuvuka mahali ukashindwa, adui amekung'ang'ania. Leo Bwana ametusaidia, tunaenda kuvuka salama, tunaenda kuvuka tukiwa huru, tunaenda kuvuka tukiwa tumeachiwa sisi na vile vyote vilivyoibiwa mwaka 2023. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kila mmoja aliyoko mahali hapa ana sababu ya kumwambia Mungu, kama sio wewe uliponipitisha pale kwenye ile ajali, wengine wakafa, mimi nikapona. Kama sio wewe, nina kila sababu ya kusema. Kama sio wewe Mungu umenishikilia kwenye ndoa yangu, japo ilining'inia namna hii, bado nilikuona ukaitegemeza ndoa yangu, na leo nimekuona. Ninasema ni wewe uliyenisaidia. Kama sio wewe uliyenivusha kwenye ile kazi niliposingiziwa kesi mbaya kazini, lakini Bwana ukanivusha kwa neema yako. Na niseme sasa, wengine wako kifungoni, wewe uko huru. Ni kesi hiyo hiyo iliyowapeleka wenzio wakaachishwa kazi, ni kesi hiyo hiyo, wewe unaendelea na kazi. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe, na useme sasa. Ni mengi Mungu aliyotutendea, tukianza kuyahesabu hayahesabiki, hayafikiriki. Sio kwa akili yangu wala si kwa akili yako, bali ni mkono wa Mungu uliyetubeba. Haleluya! Mkono wa Mungu ukikubeba hata mahali ambapo usingeweza kuvuka, unavuka ukiwa salama. Mradi tu ukubali kwamba mimi Na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi nimeacha miungu ya kigeni, ninamwabudu Mungu anayeweza kubadilisha historia ya mambo. Huyo ndiye tunayetakiwa kumwabudu, anayeweza kubadilisha kisichowezekana kwa mwanadamu kwake kikawezekana. Inawezekana. 2024 yupo Mungu anayesema mimi ni Ebeneza, mimi ni Ebenezer, hata sasa nimekusaidia na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, sitakuacha wala sitakupungukia. Maadamu umekubali kugeuka kama Israeli walivyokubali, wakaamua kumrudia Mungu, wakaamua kuacha miungu ya kigeni walioiabudu, wakaamua kurudi kwa mioyo yao na kuamua kumtumikia Mungu kwa kadri ambavyo Mungu aliwapa kutumika. Na Mungu aliposikia kilio chao akaondoa mikono ya adui zao juu yao. Ndivyo Bwana usiku wa leo anaenda kuondoa mikono ya adui zetu juu yetu na kuweka mkono wake juu yetu ili tuweze kuvuka ng'ambo nyingine 2024 tukiwa na ushindi, tukiwa na mashangilio makubwa, tukisema hata sasa Bwana ametusaidia, tumeingia tukiwa salama. Haleluya! Tumeingia na watoto wetu, tumeingia na ndoa zetu, tunaingia na kazi zetu, tunaingia utukufu baada ya utukufu, na mkono wa Bwana ukiwa umetukumbatia. Haleluya! Mkono wa Bwana ukiwa umetubeba kama alivyobeba Israeli, wakarudishiwa kila kilicho chao. Ndivyo Bwana anavyoenda kufanya kwako. Hao watesi uliowaona 2023 wataisoma namba, watakusalimia kwa heshima, watakusalimia kwa heshima, maana walisema huyu hatavuka, walisema huyu tutaona, tumefunga kazi, tumefunga ofisi, huyu tutaona kama tutamuona 2024. Wao watakuona ukizama ndani ya ofisi. Haleluya! Ukizama ndani ya ofisi ukiwa umembeba yeye mwenye uwezo, yeye mwenye kurejesha vilivyoharibiwa, yeye mwenye kurejesha vilivyoibiwa katikati ya maisha yako. Watasema ili lichawi lilienda kwao, kaenda kufunga kwao kuroga. Kwetu ni mbinguni. Haleluya! Kwetu ni nyumbani kwa Baba, kuna kila kitu. Ni wewe na mimi kukubali kumpa nafasi ndani ya mioyo yetu, afanye kitu, afanye kitu, atabadilisha historia, atabadilisha historia ya 2023. Ulivyoingia tuliona kiigizo hapa cha mitume na nabii, umetabiriwa vingi, lakini leo nakutabiria kwa jina la Yesu Kristo. Ulivyoingia 23, ulivyo struggle ukiwa kwenye mikono ya Wafilisti, Yesu Kristo mwana Daudi, yeye aliye mfalme wa wafalme, yeye mwenye nguvu na uweza, anakubeba kwa mkono wake ulio hodari na kukuingiza 2024 ukiwa mshindi na umebeba haki zako zote zilizoibiwa 2023. Bwana asifiwe. Vile vyote vilivyokuwa vimekamatwa 2023 vinaenda kurejeshwa. Wamama wakaigiza hapa, wengine wanadaiwa, wengine hawajatimiza, lakini adui aliyekuwa ameshikilia uchumi usiku wa leo, kabla hatujaingia 2024, milango inaenda kufunguliwa. Haleluya! Milango ya baraka inaenda kufunguliwa. Haijalishi kwamba uliingia ukiwa mnyonge kiasi gani, unaingia ukiwa na matumaini mapya ndani ya Yesu Kristo. Hautakuwa kama ulivyo mwaka huu, ni wewe mwenyewe. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama mmekubali kuendelea kutumikia miungu ya kigeni, endeleeni kutumikia.
Lakini kama tumeamua kumtumikia Mungu aliye hai, kama wana wa Israeli walivyoamua kwa nia moja, wakasema tuko tayari kugeuka, na Mungu akasikia kilio chao, akabadilisha mateka, akageuza kibao, Wafilisti wakakimbia mbele yao. Ndivyo Bwana anavyoenda kufanya kwenye maisha yako. Ndivyo Bwana anavyoenda kufanya kwa watoto wetu. Ndivyo Bwana anavyoenda kufanya kwenye ofisi zetu. Ndivyo Bwana anavyoenda kutuinua kutoka mavumbini na kutuketisha pamoja na wakuu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo nafasi ambayo upo sio ambayo Mungu alikusudia. Ni Mfilisti ameminya namna hiyo. Hautasogea. Hautasogea. Hautachupuka hapa, mimi nimekukamata hapa. Hautavuka. Leo mimi na wewe tukubali kufuata ili alilosema Bwana. Mtakapokubali kugeuka na kuziacha njia zenu na kufungua mioyo yenu kwa ajili ya kunitumikia mimi, hawa mnaowaona leo hamtawaona tena. Kama vile alivyosema na taifa lile la Israeli alivyokuwa anawatoa kule Misri. Walipokuwa kule Misri kwa Farao, wakapata mateso ya kutosha. Na siku ile walipokuwa wanavuka kuelekea Kanaani, aliwaambia, hawa mnaowaona leo hamtawaona tena. Ndivyo Bwana anavyosema usiku wa leo. Haya maisha uliyoyaishi mwaka huu wa 2023 ya mateso na magonjwa na manyanyaso na dhihaka na dharau za kila aina, hautavuka nazo tena, wala hautayaona tena hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ndiye Mungu ambaye ametupa neema hii ya kuiona 2024. Wafilisti walikuwa wameteka miji ya Israeli mingi. Israeli baada ya hayo yote, muda mrefu waliishi kwa masononeko na mateso, lakini baada ya kurudi mikononi mwa Mungu, tunaambiwa waliishi kwa amani. Wanaishi kwa amani. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Utaishi kwa amani kuanzia sasa. Ile amani iliyokuwa imetoweka ndani ya maisha yako inaenda kurejeshwa. Haleluya, inaenda kurejeshwa. Israeli waliishi kwa amani tena baada ya miji yao kurudishwa. Wafilisti wakabakia wanahaha. Leo tunaanza mwaka. Yale ya Mfilisti aliyokuwa na kunyanyasa, Shetani lazima arudishe, na sisi tukubali kurudisha kwa Mungu, na mambo yatabadilika. Adui yetu aliyekuwa anatutesa kwa muda mrefu lazima kupigwa na apigwe kwa jina la Yesu. Kugeuzwa uteka wake na ugeuzwe kwa jina la Yesu, maana Bwana yuko upande wetu. Haleluya! Bwana yuko upande wetu, na kama yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna, hakuna aliye juu yetu. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi, lakini tusipokubali haya mema ya nchi tutayasikia kwa wengine tu, tutayaona kwa wengine, wanaruka wanakwenda huku na huku, unabakia mwenzangu unashangaa. Hakuna kushangaa. Kuna baraka ambazo Mungu anaachilia kwa wale wameamua kwa moyo wao kufungua mioyo yao na kukubali kumtumikia Mungu kwa hiari yao wenyewe, kukubali kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Mungu yuko tayari kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amani iliyopotea ofisini kwako inaenda kurejeshwa, kwenye ndoa yako inaenda kurejeshwa, kwenye familia inaenda kurejeshwa. Uko hapa, lakini ndani ya moyo wako amani imepotea. Upo tu, Unaingia na kutoka, lakini laiti tungefungua mioyo ya kila mmoja, kila mmoja ana kilio cha namna yake, kila mmoja ana kilio cha aina yake. Huyu analia cha watoto, huyu analia cha mume, jamani haonekani hata kanisani haonekani. Huyu analia sijui ofisi bosi sijui kafanya nini. Huyu analia jamani masomo siyaelewi. Kila mmoja ana kilio cha aina yake. Bwana anasema ulivyolia inatosha. Ulivyolia 2023 imetosha. Hautalia tena. Hautalia tena. Utaendelea kuona amani ya Kristo ikitawala ndani ya ndoa yako, ikitawala ndani ya familia yako, ndani ya kazi yako, ndani ya ndoa na ndani ya biashara yako, maana umekubali kugeuka na kusema mwaka huu unapopinduka namna hii, basi tupindue meza zile zilizokuwa tumezikalia, tupindue viti tulivyokuwa tumezikalia, vile viti vilivyokuwa tumevikalia tuvipindue, tuongozane na mwaka huu wa 2024 tukiwa na amani na furaha tele. Bwana yuko tayari kutusaidia. Bwana yuko tayari kukuvusha ukiwa kitu kipya, ukiwa kiumbe kipya, useme mimi 2023 unapopita, pita na yote uliokuwa umeikandamiza nayo. Na ninapokubali 2024 basi nivuke nikiwa salama kama Israeli walipovuka wakiwa salama, wakiuona mkono wa Bwana, wakisema Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Na ndivyo baada ya masaa machache, dakika chache zijazo mbele yetu, tutaruka na kushangilia na kumwambia Bwana Ebeneza, hata sasa umenisaidia, nimeona 2024, nimevuka nikiwa kitu kingine, nimevuka nikiwa mtu mwingine, nimevuka nikiwa na nguvu nyingine, sio yule wa mwaka jana, ni mwingine leo. Haleluya. Baada ya dakika chache kuna mabadiliko yanayoenda kutokea. Sasa tunaenda kumwabudu Mungu sana, halafu tunamwambia Bwana, hiki kilichokuwa kimening'ang'ania huko, kilichokuwa kimening'ang'ania huko, saa hii ninakikunguta, ninajikung'uta. Yaani unajikung'uta vizuri vizuri. Kama kuna kilichokung'ang'ania kama ruba, wewe ita damu ya Yesu kitaachia tu. Haleluya. Ita damu ya Yesu kitaachia. Wakati saa 6 inapogonga, tunaingia kwa kimasomaso, tukiwa na damu ya Yesu ya ushindi, tukiwa na jina la Yesu lenye uweza, tukiwa na nguvu ya Mungu ya kutushika mwaka 2024 tukiwa washindi. Na wale waliosema tuone watatusalimia kwa heshima watakapoona tunaingia 2024. Praise team.